He, he, si kumewaka jameni. Unajua mimi nimekuwa busy katika shughuli hapa na pale. Unajua kila siku kunapokuja siku na mambo yake, shughuli ni mingi. He, DJ Fred, DJ Fred, hii mambo nimeona ni magumu, yaani yalikuwa yamenipita sijaangalia, lakini sasa hivi ndio nimepata angalau muda kidogo, nimeangalia angalia kidogo ni nini kile kimejiri, kimenipita na sijaweza kukiona. Si ndio nimeona tena yule adui mkubwa, adui mkubwa wa DCI Fred. Katika maisha hakuna kitu mbaya kama adui. Kiukweli hakuna kitu mbaya kama adui. Ila mimi napenda sana sometimes maadui. Maana adui asipokuwa hapo, unaweza pia ukarara, ukarelax, ukasahau. Lakini adui anapotokelezea unamjua huyu ni adui. Hata Biblia inatuambia uombee adui yako na umuombee maombi mazuri. Akifanikiwa hata mwenyewe atashangaa. Usimuonee adui vibaya, maana huyo adui ukifanikiwa yeye, wewe ukifanikiwa yeye anaumia zaidi. Ndiye anaona kumbe hata kama anaendelea kukupakipite, anaendelea kukudunga dunga vijiti ili uanguke, bado wewe unaendelea kuenda mbele. Yes. Sasa tulia nikwambie. Mimi nimeona video ya Wambui. Kwanza napenda sana kukupongeza Wambui. Ile kazi Wambui unafanya, kiukweli Wambui, you are doing a good job. Kazi unafanya ni nzuri. Yaani ndo nimeenda kuangalia hii video kadhaa kwenda nyuma, zimeniacha venye nimekuambia nilikuwa busy tangu juzi. Nikakuja kuona ngai, kuna yule adui wa DCI Fred ametokelezea. Unajua kama wewe ulikuwa unafuatilia DCI Fred, Senior Dave vizuri, unaweza ukamfahamu huyu adui wa DCI Fred naye zungumza kumuhusu ni nani. Manake unajua hata Waswahili wanasema kikulacho ki nguoni mwako. Hata kama kuna mtu ambaye anataka kukuangusha kabisa, hawezi akawa ni mtu wa mbali na wewe. Lazima atakuwa ni mtu mwenye ako karibu na wewe, anajua mienendo yako, ndiye anaweza akakubring down mtu kama huyo. Lakini wewe, mtu mwingine yule, watu wengine hata vinyangalika vingine vikipiga nduru hapa, vikikaa kudowea dowea, havina shida. Maana hiyo sauti zao na hayo yote wanayofanya ni kama zile sauti za chura ambazo haziwezi kumzuia ng'ombe kukunywa maji, ama ni zile za kuku anapigia mwewe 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 kwe kwe kwe, lakini mwewe hivyo hivyo anaenda na mtoto ya kuku. Sasa huyu adui mkubwa mwenye alikuwa ni wa DCI Fred ni yule mwenye alifanyiwa sanitization na Senior Dave. Ikakuja kugundulika kuwa yeye alikuwa katika biashara yenye haieleweki, ni biashara ya Illuminati, ni biashara ya kimashetani, iko namna gani? Yeye anapanga. Hey. Lakini ni nini kilikosea? Ni nini kilikosea hawa wanadada? Yaani kesi zingine zinapatikana kwa hawa watu mpaka nashangaa, najiuliza swali, kwani hawa walikosea wapi? Yaani yale mambo mabaya mabaya, mambo makubwa makubwa, deal mbaya mbaya za kuharibu, wao ndio wako behind those deals. Huyu mwanadada alikuwa amepanga kabisa kukata na aende na sehemu ya siri ya DCI Fred. Hey, tena amerudi namuona kwa hiyo video ya Wambui anasema bado anamtafuta DCI Fred. Hey, Wambui, achana na huyo mtu. Huyo mtu anastahili apatikane. Akipatikana achukuliwe hapa hapa hivi hivi, araswe vizuri hivi, mbao itafutwe nzuri vizuri, kama ile mwiko ya kusonga wali, na kuambia apiwe Mpaka masafu ikutane na meno huko ndani. Yes, dawa yake hiyo. Hiyo ndiyo anastahili. Maana ni mtu anasumbua. Unajua mpaka imenifanya tena nikaenda nikaangalia ile video ya Senior Dave vizuri. Kasema huyu mtu ni yeye tena amerudi baada ya yale yote yaliyofanyika. Hizo shughuli zote na hiyo mipango yote alikuwa nayo. Na bado ako hapa anaongea kabisa eti unajua mambo mengine. Anashikwa na kigugumizi hapa, nilikuwa nimetafuta namba yako, nilikuwa nasikia unasaidia watu. Sasa. Wambui, ni vile hukuwa na askari msito vizuri hivi. Huyo mtu hangepembelezwa, angenyoroshwa. Angenyoroshwa sawa sawa. Akitoka hapo anapiga nduru, anapiga nduru, anakimbia kama ile umbwa yenye imeshikwa ikiwa inaiba mayai. Napiga nduru akiwa anakimbia, naenda sake. Na hata hiki kimwanadada kama sisi ni ndefu alikiambia toka, kimbia, kimbia mpaka DCI Fred akakasirikia Senior Dave. Kama sisi Senior Dave alimsaidia. Kila kitu fanya kilikuwa kimeinuliwa hivi, miguu juu, kichwa chini, nyashi ikaelekea juu, kingekongwa. Na cheza na DCI Fred. Kila kitu kilikuwa kikongwe, kikitayanguliza kichwa kwenda chini. Bado tena kimerudi. Lakini nashukuru sana Wambui, maana naona vile ameweza kuhandle hiyo kinyangalika. Amekihandle tu vizuri, kiende, kiende na kiende vizuri. Maana mtu kama huyo anakaa kama ile kuna mnyama fulani hivi anakuwa na manyoya mingi hivi, akikutembelea hivi anakuwaza. Sijui wanamuita namna gani. Sijui nilisikia wengine wanamuita kwanya. Sijui nyinyi wengine mnamuita aje. Sisi kwetu tunamuita lisami. Yaani huyo mwanamke anakaa kama hiyo lisami sasa. Maana ukipata huyo mdudu unachukua kijiti unamfukuza na hiyo kijiti kwenda mbali. Maana huwezi kumgusa na hata mguu unaogopa kumfukuza na mguu. Wewe mwanamke anakaa kama hiyo sasa. Yaani venye alifukuzwa tu hivyo, anafaa aende akiendanga kama hiyo kwanya. Lakini sasa hii tena amesahau, amerudi. Wacha nikwambie wewe. Najua unaweza kuniona mahali. Wewe wachana na DCI Fred. Wachana na yeye. DCI Fred amepitia mambo mengi hizi siku za karibuni hivi. Usije tena ukaleta drama zingine hapa. Usije ukamletea tena shida. Wacha zile shida zenye zilimkula, wacha akae nazo kwanza, angalau akapoapoa, akakurakura, akaongeza mwili. Usilete ma stress yako. Maana mimi najua ukianza kuleta ma stress yako hapa tena kwa DCI Fred, hey! Haki utaona ile ya Waswahili wanasema ni ya mtema kuni. Utaiona ya mtema kuni. Maana ile kichapo chenye uliepa ile siku, ile kichapo chenye uliepa ile siku kitakuja triple. Utachanganyishiwa mara tatu. Na nikiona unaendelea kuinsist kufuatilia DCI Fred, he, labda kinachokuita ni kifo. Death. Kifo tu ndio labda kitakuwa kinakutafuta. Maana sasa naona hutaenda kusurvive. Either utandikwe ama uosee ndani. Maana sasa hii miezi yote imepita like ni miezi 3 ama ni 5. Halafu tena ndio umeamua kurudi. Wacha ujinga. Hizo ni shida zako. Peleka mahali unapeleka na usiwahi rudi hapo. Nisiwahi kuona mimi. Mimi sitaki mchezo na DCI Fred. Sitaki ukimletea nyenye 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 sasa. Tunamletea nyenye nyenye. We. Anyway, nashukuru sana mahali ambapo tumefika. Wambui, kazi unafanya ni nzuri.
Na kufuatilia. Kazi nzuri. Kama huja subscribe hapa chameni, wewe ambayo unaangalia na usubscribe, fanya hivyo tafadhali, tuweze kusongea mbele. Asante, muwe na wakati mwema na kuja na video ingine na nimekuandalia moto moto, lakini hii ya saa hii nilikuja kumwambia huyu kinyangalika, huyu kikwanya, nimesema ni kwanya, kiende mbali, kiachane na DCI Fred. Muwe na wakati mwema.